Habari yetu kuu ni kuwa waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi hatimaye amejiwasilisha katika bunge la seneti kujibu kuwajibikia utendakazi katika wizara yake. Hili linajiri baada ya waziri huyo kususia vikao kadhaa vya seneti kwa sababu tofauti. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Edward Sakwa, Mbadi alilazimika kuweka bayana uwezekano wa ongezeko la ushuru katika mswada wa fedha wa mwaka 2025 na 26.
Licha ya kususia vikao kadha wa kadha vya seneti hapo awali, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi hatimaye amejiwasilisha katika bunge la seneti hii leo, akilazimika kuwajibika utendakazi katika wizara yake. Katika awamu yake, maswali kuhusu uwezekano wa ongezeko la ushuru katika mswada wa fedha wa mwaka 2025 na mwaka wa 2026 yalisheheni.
Could the Cabinet Secretary provide a breakdown of all taxes and levies imposed throughout the entire tea supply chain? And B, what specific taxation measures is the ministry planning to implement in the financial year 2025-2026?
All taxes and levies imposed throughout the entire tea supply chain. I want to say that tea subsector benefits from numerous tax incentives, in fact, that supports its growth and sustainability, making it a thriving subsector.
What are you doing about existing taxation, Cabinet Secretary, that you found, including the housing levy, the increase in pay, and VAT on fuel?
Railway development levy is at 2%. IDF is at 2.5% of the customs value. Tea processing, 100% investment deduction by tea factories located outside the cities of Nairobi, Mombasa, or Kisumu are also exempt.
Kando na hilo, Waziri John Mbadi alitakiwa kuweka bayana jinsi wizara yake inajipanga kushughulikia upungufu wa fedha kwa mwaka.
From the CS, what interventions is the ministry implementing in regards to pending bills?
Actually, we are working on a tool, a system that will be used by both the national government and the county governments to ensure that the bill, what has been approved is actually what is paid for, and also to ensure that bills are prioritized in terms of first in, first out.
Waziri wa madini Ali Hassan Joho pia hakuponyoka kamwe kikango cha leo, akitakiwa kuelezea na kufafanua zaidi maendeleo yanayokumbatiwa ili kukuza uchumi samawati.
Wizara vile vile imetoa uwezo wa kupatia bidhaa za uvuvi kama maboti na ujenzi wa bandari ndogo za uvuvi na kuweza kupatia bidhaa zinazostahili kuboresha biashara ya uvuvi katika maeneo ya jimbo la Pwani na katika maeneo ya jimbo ya Lake Victoria na Lake Turkana.
Huku haya yakijiri, seneta wa Isiolo Fatuma Dullo alitaka majibu kutoka kwa waziri wa kawi Opiyo Wandayi dhidi ya ukosefu wa umeme kwa baadhi za kaunti.
Therefore, this administration has adopted a multi-pronged approach, and specifically for Marsabit County. This entails, first and foremost, ensuring that Marsabit County is connected to the national grid. We want to ensure that Marsabit County is connected to the national grid for the first time since independence.
Hatua hii ya seneti inaaminika kulenga uwajibikaji na uwazi katika utendakazi wa mawaziri katika wizara zao. Edward Sakwa, runinga ya KU, Nairobi.